Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Nikukumbushe tupo katika robo ya pili ya mwaka wa 2024 ambapo robo hii tutajifunza hasa pambano kuu. Sasa mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tujikite zaidi katika somo la tatu ambalo ndilo la siku ya leo, nuru inang'aa gizani. Kabla hatujasonga sana, ni kuombe mchungaji Tuvako uweze kutupatia ombi la ufunguzi, lakini pia nikukumbushe ya kwamba tutakuwa naye mchungaji Robert Tuvako ambaye tutupatia ombi na naye mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Mimi ni Fanuel Tanda, karibu sana mchungaji Tuvako.
Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, muumba wetu, wewe ambaye ndiye mwokozi wetu na rafiki, kwa sababu katika ulimwengu uliojaa giza kwa sababu ya yule mwovu, mara nyingi tunashindwa kuona nuru ambayo ndiyo wewe. Tunakukaribisha katika mjadala na kujifunza kwetu katika saa hii, ili mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi tukauone ukweli juu ya nuru yako inayong'aa hata katika giza la ulimwengu huu. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utakwenda kutufundisha sasa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Asante sana mchungaji Tuvako. Basi sasa moja kwa moja twende katika somo letu hili la tatu, nuru inang'aa gizani. Mchungaji Mika, tunapotafakari swala la nuru juma hili, kuna nini katika joka? Lakini pia katika nyoka kuna hivi vitu viwili, joka pamoja na nyoka. Nadhani utatuweza kutueleza kwa uzuri kabisa. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante, asante mwenyekiti.
Ndio.
Tuko kwenye pambano kuu, yaani somo letu limejengwa katika pambano kuu, na ni pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, lakini tumezoea pia kusema ni pambano kuu kati ya nuru na giza.
Ndio, ndio. Ndio.
Pambano kuu kati ya wema na uovu. Na tulisema toka mwanzo kwamba haya tunayoyaona kama matokeo yasiyofurahisha katika dunia ni kwa sababu ya kile kilicho nyuma. Pambano hili, matokeo yale ya pambano kuu, yule muovu akitenda. Sasa somo letu leo linazungumza juu ya nuru kung'aa au nuru inang'aa gizani.
Ndio.
Mtu mmoja aliwahi kusema ukitaka kuona uzuri wa nuru, giza liwe kubwa zaidi. Na mfano rahisi, kama ni mchana alafu una tochi unaiwasha, hutaona sana kama ina faida.
Yeah.
Ndio, ndio.
Lakini kukiwa na giza totoro kabisa lile, alafu ukawasha tochi ikamulika hivi, ndio unasema wow, unaona jinsi ambavyo ni nzuri. Hapa tunachozungumzia sasa ni nuru, wema katikati ya ulimwengu uliochafuka, uliojaa giza. Nimependa fungu letu kuu. Kwanza utaona kama kwa yule aliye na mwongozo wetu, na mara nyingi hatusemi juu ya hii picha
Yeah.
lakini nadhani inazungumza mambo kadhaa.
Ndio.
Kwanza ni kitabu kikubwa, napendekeza ni Biblia. Lakini kutoka katika kitabu kuna nuru
Ndio.
inaangaza kutoka kwenye ukurasa wake, lakini kuzunguka kote utaona kwamba ni giza. Kwa hiyo mwanga unatokea pale. Ni kana kwamba mwandishi angependa tuelewe mapema kuwa mjadala wetu wa juma hili unatuonyesha jinsi ambavyo katika ulimwengu ambao umejaa giza, Biblia ikiruhusiwa kurasa zake zikafunguka, itaangaza. Sasa tutaona itaangaza nini. Bila shaka itatuonyesha wema, itatuonyesha ubaya, itatuacha kwetu sisi wenyewe kuchagua. Nimependa fungu hili kuu, mwenyekiti. Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako.
Ndio.
Ndio.
Nuru ingaliko, bila shaka akiwa anazungumza juu ya Yesu. Sasa somo letu la juma hili linatupatia majina mawili ya Ibilisi. Najua Ibilisi amekuwa na mengi, Lucifer, Lakini Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9 inamuita joka, alafu inamuita yule nyoka wa zamani.
Mhm.
Na mwandishi Daktari Finley ametukumbusha kwamba kichwa hiki cha joka kinaleta picha ya kuangamiza.
Ndio.
Katika masomo yaliyopita tuliona kwamba Ibilisi anafanya viwili, anadanganya alafu anaangamiza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa tunamuona kwamba akija kama joka amekuja kuangamiza. Akija kama nyoka inaashiria ule werevu, ujanja. Ule wa nyoka, maana tusema alikuwa mwerevu, kwa maana nyingine anazungumzia zile hila za muovu shetani. Kwa hizo ndizo anazozungumzia. Somo la juma hili linatuonyesha kwamba baada ya Yesu kuwa amepaa na kanisa lile la awali, kiukweli ni vizuri niseme mapema kwamba kwa wale wanaotumia kitabu cha Pambano Kuu tunasoma sura ya 3 kwa somo hili la juma hili.
Ndio.
Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, Ibilisi alijaribu kuzuia nuru kuenea. Kama utakumbuka wakati akina Stefano walipouawa kwa sababu ya kutangaza Ukristo, hasira za yule muovu zilimsukuma kuingia kwenye zoezi la kuangamiza. Na Biblia ina rekodi ambayo katika historia inaitwa Zama za Giza, ambapo tunaona Wakristo wengi sana waliuawa.
Ndio, ndio.
Lakini alipoona kwamba la kuua halimalizi, akabadilisha gia, akaingia kwenye hila.
Mhm.
Hila ya kuchanganya giza au mafundisho yasiyo ya Biblia katika mafundisho ya Biblia ili apate kuwapotosha watu, ambao tutalitazama.
Mhm. Ndio.
Lakini zaidi ya hiyo, mwenyekiti, bado tunaona kwamba bado Mungu alisimama na watu wake na walibakia waaminifu, na mwisho wa yote tunaona kwamba hiyo mbinu ya muovu haikuweza kufanikiwa.
Mm. Mm.
Kwa somo la juma hili tutatazama haya: aliingizaje giza na lilikuwa na athari zipi pana? Ilikuwaje watu wa Mungu wakaendelea kuwa waaminifu? Na sisi tufanyeje tunapopita katika ulimwengu ambao muovu bado anatumia hizo mbinu zake mbili?
Asante sana, ni kushukuru Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri na kutupatia utangulizi katika somo la Nuru Inang'aa, na umeweza kufafanua picha kwa uzuri kabisa pale, lugha picha hiyo. Mchungaji Tuvako, nina hoja na hoja yangu ni hii hapa.
Karibu. Naam.
Hoja ni kuhusiana na maridhiano inaingiaje katika swala zima la mkakati wa Ibilisi ambao somo la juma hili limeweza kutufahamisha. Hii hoja ya maridhiano inaingiaje hapo? Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nashukuru jinsi ambavyo pia mchungaji Mika ametuingiza katika somo la juma hili la nuru inang'aa gizani.
Ndio, ndio.
Na ukizingatia swali lako unaona jina au neno rather, neno maridhiano ni kama vile ndilo linakuwa neno linalotawala sana mjadala wetu wa juma hili.
Sawa sawa.
Maridhiano, maridhiano limerudiwa mara nyingi pengine kuliko neno lingine lolote. Na kwenye kulitafakari ninapendekeza kuanza katika ukurasa wa 40 ili mpenzi mtazamaji na msikilizaji aende pale kwenye ibara ya kwanza, pale katikati katika sehemu ya pili ya ufafanuzi, anapozungumzia juu ya hili neno maridhiano. Nami nisome ile ibara kwa ajili ya ufafanuzi huo, kisha nitarejea katika ukurasa wa 32.
Ndio.
Katika miktadha tofauti tofauti ya kijamii kama vile maisha ya familia na siasa, maridhiano yanachukuliwa kuwa yanayokubalika na katika hali nyingi hata kufaa sana, yanaweza yakasaidia sana. Kwa ujumla, neno maridhiano linarejelea kufikia makubaliano, kuafikiana, kupatana, makubaliano ya pande zote kwa ajili ya eneo la katikati kati ya nafasi za pande mbili au zaidi. Muhimu katika makubaliano hayo kuna maridhiano. Kila upande lazima uachilie kitu fulani ili kwamba pande mbili au zote zinazohusika ziweze kuendelea kuwepo pamoja au kuishi pamoja.
Ndio.
Na hivyo namalizia kwenye ibara hiyo, kwa sababu katika baadhi ya matukio kila upande unaridhia kwa sababu hakuna upande wenye nguvu ya kushawishi au kushinda na kuutawala upande mwingine kwa nguvu. Katika matukio mengine, pande mbili hufanya maridhiano tu kwa sababu zinataka kuishi pamoja kwa amani kama majirani au kama familia katika upendo na kuheshimiana wote wawili. Hivyo kuna kusudio la kukaa pamoja, si ndio? Ili maridhiano yakae yafanyike, hizi pande husika zinakubaliana hivyo. Ukizingatia suala la maridhiano katika muktadha wa mjadala wa juma hili, unaona jinsi ambavyo, kama nakumbuka kauli hii ilikuwa katika utangulizi wa juma lililopita, kwamba pale adui anaposhindwa kutumia nguvu anageuza, na nadhani nikisoma hiyo tu mstari kale kamoja katika anapozungumzia kwenye kurasa 18, anaposema tutajifunza kwa mkakati wa shetani wenye pande mbili unadanganya na kuangamiza watu, na kile ambacho mwovu anashindwa kutimiza kwa njia ya mateso anatumaini kukipata kupitia maridhiano. Hiyo ilikuwepo kwenye hoja hiyo ya kuanzisha mjadala huu. Sasa napomalizia katika sehemu hii ya ukurasa wa 32, mambo yafuatayo yako bayana. Yohana 14 aya ya 6, Bwana Yesu alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ya kwamba hakuna namna nyingine ya kufanya maridhiano na mbingu isipokuwa kupitia kwa Bwana Yesu mwenyewe.
Amen.
Hakuna bwana mwingine ambaye anaweza akawepo katikati, ambaye anafanya iwezekane mwanadamu kupatanishwa na Mungu isipokuwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na hivyo hiyo anasema hiyo katika Yohana 14:6, lakini Yohana 8 fungu la 44 anasema pia kwamba hii sasa inaenda kwa upande ule wa pili, anapowaambia waasi wasiokubali kumfuata Kristo, ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni wale wanaomfuata ni wa tamaa za huyo, tamaa za baba huyo, na anasema kwamba yeye ni muuaji tangu mwanzo, tena ni baba wa uongo. Hivyo hakuna namna ambayo anakubali kufanya maridhiano. Na hivyo anasema wazi ya kwamba kwa sababu hiyo shetani alisema hakika hamtakufa, pale Mungu aliposema utakufa hakika. Hiyo ni katika Mwanzo 3:4, shetani aliposema. Bwana alisema katika Mwanzo 2:17. Tunaona katika somo la leo jinsi ambavyo huyu adui anadhoofisha imani katika neno la Mungu, anapingana na mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa, anapotosha maandiko, na pia kwa nyakati fulani ananukuu kabisa maandiko, yani Biblia, kwa namna ambayo inapelekana na faida yake. Hekima yetu itapatikana katika kufuata kile Bwana anachokisema katika kupambana na mkakati wa kierevu wa Ibilisi.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo kwenye maridhiano, tuje Mchungaji Mika, kuna swala la mbwa mwitu wakali, ambapo hawa mbwa mwitu wakali inawasilishwa na Mtume Paulo katika kile kitabu cha Matendo 20 fungu la 27 mpaka 32, amezungumzia hao mbwa mwitu wakali. Sasa swali langu liko hapa ya kwamba hao mbwa mwitu wakali wanaozungumziwa ni nani na tufanye nini katika kuweza kuepuka kudhibiti mashambulizi ya hao mbwa mwitu wakali? Mchungaji Mika, karibu.
Asante. Nadhani vizuri tuanze kwa kusoma Matendo 20.
Ndio.
Nitasoma kwa haraka kidogo aya ile ya 27.
Yes.
Paulo anasema, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiri habari ya kusudi lote la Mungu. Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandame nao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi.
Mm.
Paulo alikokaa miaka hii mitatu ni Efeso,
Mhm.
Ndio.
na anaonekana anaondoka, lakini analitahadharisha kanisa kwamba bila shaka ameongozwa na Roho kuona kwamba hapo mbele yule ambaye sasa tunamzungumza wazi, maana tunazungumzia pambano kuu, Ibilisi,
Mm. Ndio.
Ndio.
ataibua watu watakaokuja kama mbwa mwitu wakali.
Mm.
Alikuwa anazungumza juu ya kipindi cha mateso ambacho kilikuwa kiko mbele ya kanisa. Nadhani kinachoumiza zaidi ni kwamba hawa watu wengine wangetoka katikati yao. Wanasema adui wa nje ni mbaya, lakini aliye ndani yako anaweza kuwa mbaya zaidi.
Mhm.
Labda ndio maana hata wale waliotaka kumsulubisha Yesu ilibidi wamtumie Yuda.
Mm. Mm.
Maana ni kama anajua zile pembe na namna zake zile.
Na ratiba na kila kitu.
Alafu nadhani inaumiza zaidi unapoumizwa na mtu ambaye mmekula naye.
Mm.
Ndio.
Mm.
Naweza kuelewa maneno ya Yesu anaposema kwamba yule niliyemtoelea tonge ananisaliti.
Mm. Mhm.
Mwenyekiti, haya maneno ya Paulo ambayo pia ameyatamka kwa Wathesalonike kwamba kuna chukizo la uasi ambalo lingetokea, na akasema ile siri ya uasi ilikuwa tayari imeanza kutenda kazi,
Ndio.
Mm.
yalitimilika. Inaonekana kwamba kuanzia mwaka 64 baada ya Yesu Kristo kwenda kuzaliwa, yani na maana AD baada ya Kristo, kanisa lilipita kipindi cha mateso kilichoenda mpaka mwaka 311.
Ndio.
Mhm.
Kwenye utangulizi pale kumetajwa vitu kadhaa.
Mhm.
Labda leo si namna nzuri, lakini basi watu waliuawa wengi.
Ndio.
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 Shetani nia yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwa kutumia mateso awakomeshe kabisa.
Mm. Mhm.
Lakini kadri alivyofanya aligundua anaua, lakini ni kana kwamba ile damu inakuwa ni mbegu ya kuzaa wengine.
Mhm.
Kwa hiyo sasa akakaa akafikiri, akaona kwa karne ya 4 na ya 5 hivi, ukisema karne maana yake kuanzia mwaka 300 na kitu ile ndio inakuwa ya 4 ile na ya 5 mbinu ikabadilika.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Mbinu ya sasa ikaja lile neno alilosema Pastor, maridhiano.
Mm.
Kwa hiyo ni kama nasema tunataka tupanue kanisa, idadi ya waumini,
Mm. Mm.
Ndio.
punguze masharti yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo katika kupunguza huku wakaingiza desturi za kipagani.
Mm.
Na desturi zile za kipagani, nitoe kwa mfano, kulikuwa na sanamu ya Jupiter ambayo ilikuwa inaabudiwa, lakini wakasema inaweza ikageuzwa ikaitwa sanamu ya Mtakatifu Petro, na unaona inakaa vizuri ya Mtakatifu Petro.
Mhm. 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 Mhm.
Kulikuwa na siku ambayo watu walikuwa wanaabudu jua.
Jua.
Ndio.
Mm.
Ibada ya jua imetajwa sana katika Biblia, hata Ezekieli, Yeremia, nafikiri hasa Ezekieli imeitaja zaidi.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Lakini na watu walikuwa wanaabudu na inaonekana ni kundi kubwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hata tukigeuza siku ile ya ibada, ninyi si mtakuwa mnafanya hivyo? Na wakapata sababu nzuri kwamba siku iliyokuwa inatumika kuabudu jua ilikuwa Jumapili.
Mhm.
Kwa hiyo wakaona kwamba hata hivyo ndio siku Yesu alifufuka.
Mhm.
Na kufufuka kwa Yesu ni kitu muhimu sana kwa maisha ya Mkristo
Mm.
Ndio.
na kwa wokovu wetu. Na ikaonekana hiyo inakaa vizuri. Wewe mwenye kuabudu hiyo utaabudu, lakini mwingine atatunza kufufuka kwa Yesu.
Mhm.
Mengi ya mambo ambayo hayako kwenye Biblia yaliingizwa kwa njia ya maridhiano.
Mm. Mhm.
Mengi kabisa ya yale. Na unakumbuka kwamba ujanja wa kupigana na haya siku zote ni kujikita katika Yesu, lakini kujikita katika neno la Mungu.
Mm. Yes.
Yale mambo baadhi yake yangalipo mpaka leo.
Ndio, ndio.
Mhm.
Yaani yaliingizwa miaka hiyo ya nyuma, lakini uone athari yake inaendelea mpaka leo, yanatunzwa na watu wanaoamini kabisa kwamba ni mambo mazuri matakatifu. Mojawapo ni kwa mfano leo unashangaa kwamba Biblia haitaji kabisa ibada ya Jumapili kama siku ya ibada ya, lakini kwa sababu iliingizwa, leo dunia nzima inaabudu na inaitunza vizuri. Kwa hiyo tunachoambiwa hapa ni kwamba wengine walikuwa nje, mbwa mwitu wakali, lakini wengine walitokea ndani. Kutokea ndani, viongozi walifanya mazingira yawezekane kwa maridhiano.
Ndio.
Viongozi wa kanisa wakati ule waliruhusu, walifanya sehemu kufanya ili yale maridhiano yapate kufanyika, na imeathiri. Mkazo wa somo hili bila shaka ni kutukumbusha kwamba kweli ya Biblia ingali vile vile hata kama hapo katikati kulifanywa namna hiyo. Na kizuri ni kwamba hata pamoja na hayo kuna watu waliobaki kuwa waaminifu kwa Mungu mpaka kuvuka kote kulikuwa na watu waaminifu kwa Mungu.
Ndio, ndio.
Amina.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, tunazungumzia neno. Neno unajua lina nguvu. Lina nguvu sana. Sasa neno lina sehemu gani katika kuweza kutulinda dhidi ya udanganyifu wa shetani maishani mwetu? Hapo nyuma tulizungumza kidogo kuhusiana na wale mbwa mwitu wakali. Naam, sasa neno linatulindaje tusipate udanganyifu? Nikukaribisha Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, na ninapojibu swali hili siko mbali na kile ambacho mchungaji Mika amezungumzia juu ya mbwa mwitu katika muktadha huo halisia.
Ndio.
Unajua adui mkuu ni shetani, ndiye adui na Kristo ndiye Mwokozi peke yake.
Ndio, ndio.
Na kuna sehemu moja ambayo nirejee kuisoma kidogo katika kuunga hoja ya jibu la swali hilo. Ipo kwenye ukurasa wa 32 ibara ya mwisho pale isemayo hivi: Shetani alijua vizuri kuwa maandiko matakatifu yangewawezesha watu kutambua udanganyifu na kupinga nguvu zake.
Ndio.
Hivyo akafanyaje? Katika sehemu ya mbele kidogo ya ibara ile, kwa kila pendekezo la adui aliweka pingamizi la hekima, Kristo aliweka hivyo. Lakini ili shetani adumishe utawala wake juu ya wanadamu na kustawisha mamlaka ya kipapa, alilazimika kuwafanya watu wasiyajue maandiko. Na hivyo Biblia inamwinua Mungu, lakini adui anaishusha, na hivyo anainua mantiki za kibinadamu, na akafikia kiwango ambacho anasema mantiki iliigwa na kanisa la Kirumi, na kwa mamia ya miaka usambazaji wa Biblia ulipigwa marufuku.
Ndio.
Hivyo unapozungumzia juu ya hoja ya kulindwa na neno, ni vizuri kujua kama ambavyo mwongozo wetu umetusaidia kuona ya kwamba imetokea pale ambapo adui alijua ulinzi wa hawa watu ni neno, akaliondoa, akahafifisha, kama ambavyo tunaiona katika muktadha wa mjadala wa leo. Bwana Yesu mwenyewe alisemaje? Alisema katika Yohana 17 aya ya 15 hadi 17, niisome kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Yohana 17 aya 15 anasema maneno haya: mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Yaani mtakuwepo lakini mlindwe na Bwana. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Hivyo hiyo aya ya 15 hadi 17 inasisitiza jinsi ambavyo neno la Mungu ndilo ulinzi mioyoni mwa waumini, na hivyo neno linapopata nafasi ndani ya mtu anatakaswa kwa neno hilo, anatakaswa na nguvu yake inamfanya awe mtoto wa Mungu.
Ndio, ndio, ndio.
Na mahali pengine katika Yohana 1 aya 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapa anasema ni kwa neno.
Kwa neno.
Aha. Na kwa maneno hayo katika Matendo sura ya 20 aya 32 anasema, naomba nisome pia hii Matendo sura ya 20, anaposema katika kauli ambayo mtume anaitamka, anaiandika, aya 20, sura ya 20 ya Matendo aya ya 32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Amina.
Niliona muunganiko ulionifurahisha pale sana. Kristo amesema wanatakaswa kwa neno, maana neno ndio kweli. Mtume Paulo anasema wanapowekwa mikononi mwa Mungu wanapata urithi pamoja na wale waliokwisha fanywaje, waliotakaswa. Hivyo neno ambalo limewatakasa ni neno la neema, na hao waliotakaswa na neno wanadumu katika nguvu ya neno la neema ambalo ni neno la Mungu.
Hivyo kwa namna ya makubaliano hayo wanalindwa. Niangalie mambo machache mwenyekiti, katika ukurasa wa 34 katika mwongozo wetu anaposema maneno yafuatayo: Biblia ni ufunuo usiokosea wa mapenzi ya Mungu. Inaonesha mpango wa mbingu kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, kwa kuwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza, anasema na kwa kuwaadibisha katika haki. Amenukuu Timotheo wa pili 3 aya 16. Anasema kila andiko limevuviwa na Mungu, sio baadhi ya sehemu au sehemu fulani zaidi ya zingine. Biblia nzima lazima ikubaliwe kama neno la Mungu, vinginevyo mlango unakuwa wazi kwa udanganyifu. Tunalindwaje dhidi ya hila, udanganyifu wa yule mwovu? Tunalindwa kwa kuweka neno moyoni. Mahali pengine tunasoma katika Zaburi ya 119 aya 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi ile ile ya 119 aya ya 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Ndio.
Mwenyekiti, cha kusikitisha kinatajwa katika ibara ya mwisho pale katika ukurasa, ibara moja kabla ya mwisho, ukurasa ule wa 34. Anasema kwa hiyo ni lazima tupambane dhidi ya majaribu yoyote na ya kudhoofisha mamlaka au uvuvio wake. Hata wale ambao huku wakidai kwamba wanaipenda sana Biblia wanaleta shaka juu ya hiyo Biblia tena kwa hila. Na hivyo cha kusikitisha ni kwamba hasa hasa kutokana na kuenea kwa mitazamo ya kisasa, wanateolojia na Wakristo wengi huzingatia sana upande wa kibinadamu wa maandiko kiasi kwamba Biblia inakuwa neno la mwanadamu badala ya neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Tunaokolewa kwa neno na lazima tuiliamini na tudumu hapo.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa ya kwamba neno lina sehemu gani katika kuweza kutufanya kuweza kusimama imara tusiweze kupata ule udanganyifu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda katika mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutaweza kuendelea na somo letu linalosema kwamba nuru inang'aa gizani. Usitoke katika runinga yako, baki nasi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena na tunaendelea na nuru inang'aa gizani. Mchungaji Mika, karibu. Na Mchungaji Mika, nina hoja yangu hapo. Mara nyingi kumekuwepo hoja za kibinadamu. Hizi naziita hoja za kibinadamu kwa sababu gani? Baadhi zinasimama dhidi ya maandiko, alafu zingine zinaunga mkono maandiko. Na ni kwa namna gani somo la juma hili linatusaidia kuweza kuona jinsi ambavyo tuwezavyo kuona mantiki katika muktadha wa maandiko. Tumejikita zaidi katika neno na katika maandiko. Hebu tuje katika hizo hoja za kibinadamu. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Ningetamani kuanza kule alikoishia Pastor.
Ndio.
Pastor Tuvako kwamba neno na mtunga Zaburi aliweka mkazo, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu.
Ndio.
Biblia kwa kurudia rudia imeonya juu ya jaribio la binadamu kudhani akili yake na mantiki yake inaweza kuwa na uwezo wa usahihi kuliko neno la Mungu.
Ndio.
Labda ndiyo maana pia katika Biblia katika kitabu cha Mithali 16:25, hii inastahili sana kusomwa.
Ndio.
Mithali sura ya 16 mstari ule wa 25, nadhani nitakuwa pale hivi karibuni.
18, 17, 16. 25 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mm.
Hilo fungu ni zito.
Naam.
Yaani unaweza ukadanganywa na akili ukafikiri unaenda vizuri, lakini unaishia katika uangamivu.
Pabaya. Mm.
Ndivyo akili za binadamu zilivyo.
Mhm.
Kwa faida ya mkazo ni kwamba kiukweli kuna aya zingine hapa mwenyekiti ambazo ningetamani hata nizisome.
Mhm.
Nyingine ni ile ya Waamuzi 21
Mhm. Fungu la 25.
fungu la 25, labda naweza kuisoma hiyo. Biblia yangu imekuwa rafiki zaidi. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Mhm.
Ndio, ndio.
Walimkataa Mungu, hakukuwa na mfalme, kila mmoja akafanya alivyoona. Kuna fungu jingine linasema karibia kama hivyo, Isaya 53 mstari wa 6 anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Yeah. Mm. Mm. Wa sita. Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
na Bwana amesema ameweka juu yake maovu yetu yote, akizungumza juu ya Yesu.
Mm. Mm.
Kiukweli Mungu hakutuacha kutapatapa.
Mhm.
Alitupatia njia ya kupita katika maisha haya kwa ajili ya maisha yajayo.
Mm. Mhm.
Ndio.
Njia hiyo si nyingine, ni neno la Mungu.
Mhm.
Na hakuacha tutafute njia zetu wenyewe za kuifasiri.
Mhm.
Ameifanya neno hili liwe na namna ya kujifasiri lenyewe.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ukishinikiza namna yako ya tafsiri, kuna mahala itagongana na mengine.
Mhm.
Sasa Roho aliyeongoza uandishi wa Biblia kwa maombi mengi hutuongoza kuielewa neno la Mungu, lakini hatuongozi kulifanya neno lipingane.
Mhm. Mhm.
Hawezi kutuongoza kulifasiri kwa namna ambayo naweza nikasema Roho wa Mungu amenionyesha hivi, kwamba hata kama zamani alisema kuiba ni vibaya, sasa kwa Roho ambaye yuko ndani yangu amenionyesha kwamba haina shida tena.
Mm.
Hapana, Roho yule aliyeongoza kuandika atatuongoza katika kuifuata kweli yote kama ilivyo.
Ndio, ndio.
Amina.
Na hiki ndicho kitu ambacho kinajitokeza katika ulimwengu wetu huu. Tunapomkataa Roho na kuamua kutumia akili zetu wenyewe, tunaingia kwenye shida ambayo sasa hata namna ya kuieleza inakuwa huwezi kuieleza vizuri.
Mhm.
Warumi anazungumza mahala fulani kwamba binadamu walipomkataa Mungu akawaacha,
Naam.
Ndio.
si waliona wana akili, wakaishia kuwakiana tamaa, na ndio leo unaona dunia inaimba hata mambo ya ndoa za jinsi moja.
Ushoga.
Ndio.
Mm.
Unatajwa na Warumi kabisa kwamba walimkataa na matokeo yake yakawa hivi.
Mm.
Na katika somo hili tunaona kwamba hata kule kusoma teolojia hakukufanyi ufike mahali pa kusema sasa kwa sababu nimesoma sana sihitaji Roho.
Mm. Mm. Mhm.
Na kipimo ni kwamba kama kweli ni Roho wa Mungu atakurudisha kwenye neno.
Mhm.
Kwenye neno.
Kwa sababu leo kumejitokeza tafsiri zingine za ajabu sana kutokea katika ulimwengu wa critics, wale niseme ni higher critics, wakosoaji wale
Mm. Wakosoaji. Mm.
Ndio.
Mm.
wasomi wanaona kwamba sasa wamekuja na namna mpya ya kulifasiri neno.
Mm. Mm.
Na namna hiyo inasema hakuna tena kitu kama muujiza.
Mm.
Kitu cha muujiza ambacho hakiwezi kuelezeka kisayansi, hicho hakiruhusiwi.
Mm. Mm.
Lakini si hivyo tu, wanasema hakuna kitu kama kutabiri vitu vya mbele, kwamba ukaviona ukasema hivyo.
Mm.
Sasa ukishafanya hivyo umebakiza nini kwenye Biblia na umebakiza wapi Mungu?
Mhm.
Ndio, ndio.
Na kitu cha ajabu ni kwamba mambo hayo ni kinyume mno na Biblia, hasa kwa kuwa Biblia ilitabiri na yakatendeka wakiona, na hata leo yapo ambayo yanasimama.
Mhm. Ndio.
Ndio, ndio.
Mfano rahisi, Danieli 2.
Mhm.
Danieli 2 iko pale, Mfalme Nebukadnezar aliona ile ndoto, Danieli alikuja akamfasiria na ilienda vile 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 vile.
Yeah.
Ndio.
Mhm.
Mfano ni utabiri wa kuzaliwa kwa Masihi na kuja kutumika kwake mpaka kufa kwake na kufufuka.
Ndio. Mhm.
Ulifanyika mamia mengi ya miaka Na muda wa kutekelezeka ukatimia vile vile, na maandiko yakathibitisha kwenye Agano Jipya lile lililosemwa katika Agano la Kale.
Mhm.
Sasa ukiondoa ukweli huu ambao uko kwenye Biblia, unaingia tu kwenye kuchanganyikiwa, na ndio maana nasema utaenda, lakini uwe na uhakika kwamba unaenda kudumbukia kwenye mahala ambapo ni pa hatari zaidi.
Mhm.
Na lakini somo la leo linatukumbusha kwamba Mungu ametupatia Roho, ametupatia neno lake,
Mhm.
Ndio, ndio.
lakini ametupatia na Roho wake Mtakatifu.
Mhm.
Kwa kujisalimisha kwa Mungu kwa dhati kabisa, kwa bidii, Roho hatatuletea mambo mageni ambayo yanapingana na Biblia, atatuelekeza kwenye neno lake na atatusaidia kulifasiri kwa namna ambayo utaona linapatana tu vizuri.
Amina. Amina. Mm.
Na njia hiyo ndiyo njia salama, na wale wote ambao wamekusudia kutembea na Bwana hadi mwisho kwa namna salama na kuepuka njia ambayo mwisho wake ni njia za mauti, wataruhusu Roho atuongoze kupita katika neno lake.
Mm. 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 Mm.
Ndio, ndio. Nashukuru sana Mchungaji Mika. Kipindi Mchungaji Mika anachangia hapo, hiyo mada nilikuwa najiuliza.
Mhm.
Sasa kuna wale ambao tu asubuhi anaamka anasema kwamba sasa nimeonyeshwa kitu kipya.
Mm.
Maono mapya. Au tunaweka katika kundi gani? Sasa kama Mchungaji Tuvako, Mchungaji Mika. Naam.
Yeah. Sasa hao tunawapima,
Ehe.
Yeah.
maana hatuwezi kuwakataa mara moja.
Sawa.
Sema umeonyeshwa, kama ni Roho wa Mungu, roho za manabii huwatii manabii.
Yeah. Yeah.
Roho aliyeongoza Biblia ikaandikwa kama ndiye amekujia.
Yeah. Yeah.
Ndio, ndio.
Unajua kuna mfano ni si vibaya kutoa, lakini huenda hata umeshawahi kusikia mwenyekiti,
Mhm.
Sawa.
kwamba mtu mmoja ambaye aliyedai kuwa amepata roho, roho amemuonyesha, kumbe alikuwa amemuona dada mmoja, akaona kama anaweza akahitaji kumuoa, lakini na kumwingia unamwingiaje?
Yeah. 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 Yeah.
Akamwambia, Bwana amenionyesha
Yeah.
Ehe.
kwamba wewe ndiye uliyeletwa kwa ajili yangu.
Yeah.
Na yule dada akasema, oh, nimemshukuru sana Mungu kunikumbuka. Unajua tangu nilipopata ukimwi nilijua Mungu hata nikumbuka. Lakini Mungu amejali sana mpaka akakuleta huko, akakuonyesha kwamba wewe ni wa kwangu.
Yeah.
Yule mwanamume alishia kumwambia kwenda huko, kamuonyesha nani?
Sawa.
Neno ndio
Ndio mwongozo.
mtawatambua kwa matunda yao. Neno la Mungu ndio kipimo chetu.
Kabisa. Yeah.
Nashukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili 4 fungu la 3 na la 6 pale Mtume Paulo kuna jambo ambalo anazungumzia pale.
Yeah. Mm.
Anamaanisha nini asemapo Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini?
Mhm. Ndio.
Na yamepofushwa. Sasa hapa swali langu liko hivi ya kwamba yamepofushwa kwa namna gani, au hizi fikra zimepofushwa kwa namna gani na yanaweza kufunguliwaje sasa?
Ndio, ndio. Mhm.
Karibu Mchungaji Tuvako.
Mhm. Nakushukuru sana mwenyekiti.
Ndio.
Unajua pastor alipokuwa anaeleza hapa juu ya namna watu wanavyoweza kuoneshwa vituko, inaenda vizuri pia na swali ambalo umeliuliza.
Kuoneshwa. Ndio, ndio.
Wakorintho wa pili sura ya 4, nisome tu zile ya sura ya 4 ya 3 hadi ya 6, nadhani zitatutosha. Inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika.
Naam.
Neno kusitirika kulikotumika hapa na maana imefichwa. Imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Ukiangalia neno lililotumika Kiyunani linaitwa noema, ambalo kwa kweli linamaanisha akili au fikra, na ndilo hasa kwa kweli hapa katika Kiswahili chetu imetumika kama fikra.
Ndio.
Na pambano la Ibilisi kwa kweli liko dhidi ya fikra. Mahali mawazo yanapoamua, mawazo yanapoelekeza mtu kwenda kulia au kushoto. Na kwa mazingira hayo hayo, tunachojifunza katika somo la juma hili pia ni bayana kwamba kuna ukweli halisi.
Ndio.
Upo ukweli halisi. Kwamba Mungu aliposema yeye ndiye Kristo, aliposema ndiyo njia, kweli na uzima, hakuna, kuna lugha ya kigeni, kuna neno relative, kwamba ati ukweli unaweza kwenda kulingana na mazingira fulani au mitazamo fulani. Kusema hivyo ni kinyume kabisa, ni lugha ya maridhiano.
Ndio.
Ni lugha ile ya maridhiano isemayo unaweza tu ukafanya unavyoona inafaa, unaweza tu ukasema unavyojifikiri, unavyojisikia, unavyofikiri mwenyewe katika fikra yako.
Ndio.
Lakini mwovu anatumia fikra kutoa watu kwenye neno la Mungu, na kisha kutoa kwenye neno lake, fikra zinaweza kuwa za ajabu sana, zinapelekea watu katika madhehebu zushi ambayo yapo siku hizi, ambapo mtu anaweza kafikia hatua ya kuongoza watu kufikiri kwamba mpaka wajiue ni sawa tu, kinyume kabisa na neno la Mungu.
Ndio.
Na hivyo neno la Mungu, kama ambavyo somo la juma hili linasisitiza, linatupa msingi katika ukweli, nuru ambayo imeangazwa katika fikra. Na wale wasioamini wanaokataa kufuata neno la Mungu wanaweza kuruhusu kwa urahisi kabisa hivyo fikra zao zikaenda mbali na kile Bwana alichokusudia. Nisome ukurasa wa 36, maneno machache pale. Kazi kuu ya shetani ni kupofusha au kuzitia giza akili za watu. Anafanya hivyo kwa kuwazuia kujifunza neno la Mungu, kwa kuvuruga nguvu za akili kupitia kujiachia kwa mwili na roho, na kwa kushughulika kabisa na akili kupitia mambo ya maisha haya, na kwa kuleta ushawishi wa kiburi na kujiinua.
Ndio.
Unapokuta mwenyekiti, huoni umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Unajua tunasema hapa mambo ya kawaida kabisa, lakini ya msingi mno. Unapokuta siku imepita, ya pili imepita, hujakaa na neno la Mungu na kusoma na kutafakari, upo kwenye hatari. Na fikra inaweza kupelekwa vyovyote, maana adui anapitia hapo. Na hapa nukuu inasema wazi, anafanya hivyo kwa kuzuia kujifunza neno lake. Na hivyo ukosefu wa maarifa kwa upande wa wanaopotea si kwa sababu hawakuweza kujua, ni kwa sababu hawakutaka kujua. Kuna fursa ya kutaka. Siku fulani katika juma hili, rafiki tena ni mtu mzima alinipigia simu akasema, nimekuwa nikiugua sana siku hizi siwezi kusoma, I mean, kufanya kazi, kumradhi, kufanya kazi, na hivyo huenda sipaswi kula. Nikamwambia hapana, maana fungu halisemi hivyo, linasema asiyetaka kufanya kazi asile, ikimaanisha ya kwamba anaweza akataka lakini anaumwa, anaweza akataka lakini hawezi.
Ndio. Naweza.
Okay? Na neno la Mungu liko vizuri mno, liko vizuri sana. Tukinukuu kwa haraka tunakosea na fikra zinapotoshwa kwa namna hii ya pale ambapo mtu hataki kujua. Ndio tumeisoma hiyo. Na hivyo nimalizie hii ibara inaposema hivi ya kwamba wengi wamepata kila fursa ya kujua ukweli, lakini wakachagua kutokuamini,
Ndio, ndio.
na shetani akawapofusha, maana wamechagua. Na hivyo ufalme wa shetani ni ufalme wa giza. Unapochagua giza, analileta lote. Atafanya kwa njia zote, kama akishindwa kwa nguvu, kwa maridhiano, taratibu.
Ndio, ndio.
Chura, mtu fulani anatumia mfano huu sana, mwanasaikolojia anasema ukitaka kumuua chura, kuna mtu alifanya hiyo kwamba alikuwa anamchukua chura anamtosa kwenye maji ya moto, chura anaruka. Dawa sio hiyo. Mchukue chura mweke kwenye maji ya baridi, kwenye chombo ambacho inaweza kuwa ni birika au sufuria, lakini liko wazi tu. Mweke kwenye jiko, yani yale maji kama chombo kile kiweke kwenye jiko, halafu yanaanza kupata joto taratibu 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 taratibu. Chura anaanza kufikiri kwamba si yale yale tu, mwisho anaiva.
Yanabembeleza.
Hivyo kwa mazingira haya, fikra, akili, adui anachofanya, anacheza mchezo wa chura ndani ya maji moto pole pole mpaka anafika hatua hawezi kutoka tena. Yohana 1 aya 4 anasema yeye alipokuja akaleta uzima.
Sura ya kwanza ya Yohana.
Ndio.
Aya ya 5 anasema yeye ni nuru. Aya ya 9 anasema tena kwamba yeye ni nuru. Aya ya 14 sura ile ile ya kwanza anasema akaja akaleta utukufu, neno likakaa kati yetu, amejaa neema na kweli. Na hivyo wokovu wetu unapatikana kwa kumchagua Kristo. Tukiamua kutokumchagua Kristo, tumekubali kupokea giza na akili, fikra inajazwa giza. Tunapona kwa kumchagua Kristo ambaye ni nuru inayoingizwa katika fikra zetu.
Nashukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo mazuri kabisa hayo. Nini ambacho tunapaswa kukifanya. Mchungaji Mika, tunapokuwa je, ni njia gani ambazo tunaweza kutumika au zinazotumika hata leo katika kuweza kughilibu watu kuhusu maandiko matakatifu? Hapa nazungumzia Biblia na hivyo kudhoofisha mvuto wa maandiko haya. Sasa tutashindaje changamoto hiyo? Hii changamoto tutaishindaje? Wengi sana wanadanganywa na wasomi maandiko matakatifu. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Kabla ya kujibu swali lako, kuna wakati pastor akisoma pale nilivutwa sana na maneno yaliyo kwenye ukurasa wa 36, ibara ya pili katikati pale, anasema Injili ndiyo njia pekee ambayo kwayo mbinu na madanganyo ya shetani yaweza kufichuliwa
Naam, naam.
Ndio.
na ambayo kwayo watu wanaweza kuona njia kutoka gizani hadi kwenye nuru.
Amina.
Amin, amin.
Na ndiyo maana hasa ya kusema tuhubiri Injili.
Ndio.
Ili imwonyeshe Mungu alivyo, ionyeshe uzuri wake, ionyeshe alichopanga na namna anavyotuokoa, alafu ionyeshe mbinu za yule adui, namna anavyohangaika.
Ndio.
Unajua vitu hivi, mwingine anaweza akakwambia tu ameenda amekaa, Roho Mtakatifu amemshukia, na kwa hiyo anatafakari tu, yani asomi ila anatafakari neno la Mungu. Sasa hilo neno analotafakari ambalo hajalisoma ni lipi? Kuna wakati nadhani sijui wewe uliwahi kutoa mfano huo kwamba yeye ambaye anaomba na hasomi Biblia, baada ya muda si mrefu ataacha hata kuomba.
Yeah. Atachoka.
Ndio.
Unatafakari nini? Namna yetu ya kutafakari ni kwamba unaenda unakaa, unaomba, unafungua neno la Mungu, unasoma, unaruhusu Roho akupatie picha kutokana na neno lile, unayaona ujumbe wa Bwana ulio mle ndani, kisha unaomba.
Ndio.
Ndiyo namna ya kutafakari. Lakini kwa Mungu nipate mahala patulivu, na sasa Roho atanijia, na Roho anakushukia, atakushukia kweli kweli, na utakuta umeenda kwingine. Sasa ukurasa wa 37, mwenyekiti.
Ndio.
Nisome tu maelezo yaliyo pale. Anasema roho ile ile ya chuki na upinzani kwa ukweli imewavuvia maadui wa Mungu katika kila zama, na ukeshaji na uaminifu ule ule umewavuvia watumishi wa Mungu.
Naam.
Maneno ya Kristo kwa mitume wa kwanza yanatumika kwa wanafunzi wake hadi mwisho wa wakati. Na hili ndilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni.
Ndio.
Ukiruka hapo, angalia maelezo yanayofuata. Katika sehemu nyingi za ulimwengu, hasa ambako watu wana uhuru wa kupata Biblia, Shetani ametumia njia nyinginezo ili kudhoofisha mvuto huo.
Ndio.
Amin.
Njia moja yenye ufanisi imekuwa kupitia jitihada mbalimbali za kisayansi au hata wanazuoni wa Biblia ambao nyakati fulani huchukua msimamo ambao ukikubaliwa utadhoofisha imani katika neno la Mungu. Kwa mfano, japokuwa kitabu cha Danieli kinajionyesha chenyewe kuwa kiliandikwa miaka 500 kabla ya Kristo, wanazuoni wengi wa Biblia wanasema kwamba kiliandikwa katikati ya karne ya pili kabla ya Kristo. Na ikiwa ni hivyo, maana yake baadhi ya vitu kama vilivyotabiriwa watapata nafasi ya kuvitoa pale, maana tunajua sio wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanasema kwamba ilibidi kiandikwe wakati huu, la sivyo nabii angekuwa akieleza kwa usahihi siku zijazo.
Na hilo haliwezi kutokea.
Mm.
Kwa hiyo wao hudai kwamba Danieli haikuandikwa wakati kinaposema kiliandikwa, bali badala yake mamia ya miaka baadaye. Kwa bahati mbaya au jambo la kusikitisha, uongo huu kuhusu Biblia ni mojawapo ya uongo mwingi ambao wanazuoni wa kisasa wanataka kutugilibu nao.
Mm.
Na kwa cha kusikitisha zaidi, watu wengi wanakubali kosa hili kwa sababu hata hivyo wanazuoni wa Biblia wanafundisha. Si ajabu basi Paulo kutuonya, yajaribuni yote, shikeni lililo jema.
Mm.
Shetani, yani uzuri ni kwamba Biblia imemweka wazi
Mhm.
na hila zake ziko wazi.
Yeah.
Msomaji wa Biblia anayesoma kwa maombi ataziona tu.
Ndio.
Wakati ule wa zama za giza walificha Biblia,
Mhm.
walizuia watu wote wasiione. Pastor ameeleza vizuri sana.
Mhm.
Na wakasema viongozi tu wa dini ndio watawasomea na tafsiri yao tu ndio sahihi, ambayo inatoa nafasi kwa mimi kuitengeneza iende ninavyotaka.
Mm. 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 Iende ninavyotaka.
Ndio.
Shetani akafanya hivyo ikaenda.
Mm.
Sasa hivi huwezi kuificha Biblia. Ziko tu, ziko kila mahala.
Mhm.
Kwa hiyo labda wanachoweza kufanya kimojawapo ni kujaribu kutaka kuchanganya zile tafsiri zake ambazo labda zikiwa na ugumu.
Mhm.
Sasa wanachojaribu kuweka ni kuja na hiyo misimamo hiyo ambayo ni ya kigeni, ambayo ni jitihada za kujaribu kuonyesha kwamba labda namna ya kuifasiri, hata namna ya kufasiri unabii sio kama vile tunavyofasiri.
Mhm. Mm. Mhm.
Ngoja nitoe mfano rahisi ambao unabii ambao tunausoma mara nyingi sana wa Danieli 9, ule unaozungumza majuma 62, majuma 490, ule unabii wa 2300 ule unaotokea Danieli 8.
Mhm. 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 Ndio.
Ndio.
Ukiutazama na kuufasiri vinginevyo, miaka yote ile itayumba.
Yeah.
Ndio, ndio.
Sijui hii inaanzia sijui kwa nani, sijui Epifane, sijui nani, utaona itakavyoyumba.
Mm. Utaharibu kila kitu.
Ukienda na Biblia kama ilivyo ukafasiri kwa kufuata maelekezo yanayotoka kwa mwongozo wa Biblia, kila kitu kinajipanga kwa tarehe zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa maana nyingine, mtu anayetaka atupotoshe ni yule ambaye atafanya jitihada kutuzuia tusisome Biblia kwa maombi mengi, kuruhusu Roho Mtakatifu atufunulie.
Mhm.
Huyo tu ndiye atakaye. Lakini kama tunaisoma na tunaomba na kuifuata, yule anayedanganya tu atadanganya hapa, lakini hapa utamuona.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ninachosema ni kwamba watakuja nao, lakini maneno ya Yesu ni kwamba tukeshe. Tukeshe, na kama alivyowaambia kwamba kesheni, ndio maneno ambayo anasema kwetu sisi.
Mm.
Tukeshe, na kukesha maana yake ni kwamba tudumu kuwa macho tukilijifunza neno na kumwomba Mungu.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapokuwa tunafikia ukingoni kabisa wa mjadala wetu huu, nini ambacho tumekiona katika somo la tatu inayosema kwamba nuru inang'aa gizani?
Mhm.
Tumejifunza kitu gani? Tumeona kitu gani? Karibu Mchungaji Tuvako.
Mambo machache mwenyekiti, nikiunga hapo. La kwanza ninachukua katika ukurasa tena wa 36 ibara ya kati sehemu ya mwisho. Kiini cha ujumbe wa Agano Jipya ni maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Yesu ndiye kiini cha Injili na ndiye kitovu cha maandiko. Maandiko yote yanamshuhudia yeye.
Ndio.
Hiyo ni Yohana 5:39. Lakini jambo la pili mwenyekiti, ambalo nimelipata katika somo la juma hili, nuru inayong'aa gizani. Mungu hayupo na hayupo katika mpango wowote wa maridhiano na yule adui.
Ndio, ndio.
Na ndio maana hata mbinguni alitupwa na malaika zake, maana hakukuwa na fursa hiyo. Lakini mwishoni mwenyekiti,
Na kwa kweli ndio maana hata Yesu alikufa.
na ndio maana ya kifo cha Kristo.
Maana angekuwa anaweza kuridhiana, angeridhiana Yesu akaepushwa kifo kile.
Yes. Exactly. Na hivyo vinginevyo kusingekuwa na story ya Getsemani, kusingekuwa na habari ya msalaba wa Kalvari. Hivyo katika hilo tunaona msimamo wa kanuni ya Mungu. Lakini mwisho niseme hili mwenyekiti, ya kwamba hakuna habari ya ukweli kulingana na mtazamo wa mtu fulani tu. Yesu ndiye kweli. Huwezi ukasema nitakwenda kazini saa 3 asubuhi wakati mwajiri wako amekwambia ni saa 2 asubuhi.
Bila asubuhi.
Wewe utakuwa umejiajiri labda.
Hakutakuwa na namna mtakapoweza kuridhiana hapo. Kuna mambo fulani ambayo katika maisha kanuni za asili zinatuonesha. Huwezi ukafika kwenye bahari yenye kina kirefu ukasema nitatembea juu ya bahari. Kanuni ya Mungu imebaki, ukweli ni mmoja, nuru ni moja, na hiyo peke yake inang'aa gizani.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako na nikushukuru sana Mchungaji Mika. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika mada inasema kwamba nuru inang'aa gizani. Ilikuwa ni somo la tatu. Mimi ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Asante sana, na nikuombe Mchungaji Mika utufungie kwa ombi mjadala wetu huu wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu.
Asante. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, asante kwa neno lako. Asante kwa Roho wako ambaye tukimruhusu anatufunulia kuyaelewa maandiko na kutuwezesha kuishi kulingana na maandiko haya.
Amina.
Asante Baba kwa nuru yako ambayo kwa kweli japokuwa giza limejitahidi, lakini imeendelea kuwaka tangu mwanzo mpaka leo na hata mwisho wa dunia. Naomba Baba utusaidie kukupenda, kukuchagua na kukutafuta kwa bidii kupitia kujifunza neno lako na kwa maombi mengi kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ninaomba kwa wale ambao Baba huenda kwa namna fulani hata leo tunavyozungumza wamekumbwa na ule udanganyifu ulioingia zama za giza, huenda hata wangali wanafuata wakiamini ni neno lako. E Baba, neno lako na lipanuke, lihubiriwe, ili watoto wako wakutane nawe, watoke katika ule udanganyifu wa yule mwovu, ili unapokuja utuchukue nyumbani. Tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amen.